Ninafanya
Nitafanya kazi ya Bwana.
kazi hii, ninafanya hii, fanya kazi, fanya kazi kweli, kazi ninafanya, fanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Ninafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Ninafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya.
Wafilipi 2 mstari wa nianzie mstari wa 12 hadi 14, Biblia inasema hivi: basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi ya mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Mstari wa 13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiza kusudi lake jema. Mstari wa 14, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Mstari wa 15, mupate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao munaonekana kuwa kama mianga kama katika ulimwengu. Bwana alibariki andiko. Paulo anawaambia Wafilipi ya kwamba kama vile nilivyokuwepo mkitii, basi enendeni vile vile mukaendelee, mufanye kazi bila kuweza kunung'unika. Praise the name of the living God. Mulitii nikiwepo, watu wa BOTWA, kazi mliifanya nikiwepo, mlijitoa, mlinipa vitu nikala. Wapendwa, hata kama niko mbali, bado ninawaambieni endeleeni kushika hiyo hiyo Injili. Praise the name of the living God.
Amen.
Msije mkarudi nyuma, maana bado tuna safari, hatujafika mwisho, bali tunaendelea hadi Yesu Kristo atakaporudi. Nimekuja kuwahimiza mlivyofanya nikiwepo, mazuri mliyoyatenda msije mkawacha, endeleeni kutenda vivyo hivyo na hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba akawaambia Wafilipi, msifanye mambo kwa kulalamika, msifanye mambo kwa kunung'unika. Mara nyingi nilikuwa ninawaambia wapendwa, ripoti imetoka kwa district, wanahitaji fedha. Nikawa nawaambia wapendwa, wacha Mungu atusaidie tuweze kuwa na fedha, kila wanahitaji tunapeana. Bwana Yesu asifiwe. Tusianze kulalamika, mara hii wanahitaji hii, mara hii wanahitaji hii. Hayo manung'uniko yalifanya wana wa Israeli hawakufika Kana. Watu wa BOTWA, nimekuja kuwaambia wacheni manung'uniko, wacheni malalamiko, ondoeni ile lawama, angalieni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Manung'uniko yatafanya turudi nyuma, kulalamika kutafanya tusiendelee. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema tukashukuru kwa kila jambo. Wakati mwingine unapopata fursa, tenda wema. Andiko yanasema jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mwingine no, wakati nilikuwa naambia kanisa, unapata mtu tu wakati umepata pesa, ndio unaona mtu anakuja na kuambia pasta, kuna msaada nahitaji. Unashindwa alijua namna gani Mungu aliyekupatia hizo pesa ndiye alimtuma yule mtu akasema nenda kwa pasta, maana alijua wewe ni mfereji tu. Wapendwa, nimekuja niwaambie, sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kunung'unika. Praise the name of the living God. Tendeni mambo ya Mungu bila kunung'unika, tendeni mambo ya Mungu bila kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Hati ya ni mimi tu wanaambia. I want to tell you there is a mother of mine I love so much, Mama Ezra Nagwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu mama ilikuwa inafika siku ya Jumapili, na mara nyingi makanisa ya wakati ule, wacha saizi ya makanisa ya sasa. Bwana asifiwe. Ilikuwa inafika mahali, yani kila Jumapili viongozi walikuwa wanakula kanisa. Na ndugu Emmanuel, mama director, nadhani hii maneno ni vizuri tu wakati pia mnakula kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo chakula ya kanisa pia inakuanga tu na raha yake. Hallelujah. Praise the name of the living God. Pia naye ina baraka zake tu. So ilikuwa inafika siku ya Jumapili. Mama hizi nako wapi? Mamangu yeye ndio kutengeneza kuku. Haleluya. Mahubiri yanaendelea. Sasa mimi nikiwa mtoto nilikuwa nashindwa, sasa mama, mbona watu wanaenda kanisa na wewe tu sasa? Sikujua mama anatuandalia. Praise the name of the living God. Mama alikuwa anatuwekea msingi, mama alikuwa anatuwekea hazina. Bwana Yesu asifiwe. Mama Yesu na kule jikoni, kumbe ni huduma alikuwa anafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuko hapa tunahubiri kwa sababu mama Ezina alikuwa anapikia wachungaji, alikuwa anapikia viongozi bila kulalamika. Nimekuja nikutie moyo wewe unaofagia, endelea kufagia, wacha kulalamika. Wewe unayeosha choo, endelea kuosha choo, wacha kulalamika. Wewe unayetumwa tumwa na mama director, endelea kutumwa, wacha kulalamika. Ni hazina ambao unajiwekea wewe pamoja na uzao wako. Praise the name of the living God. Kuna watu watafurahia, kuna watu watasherekea, watoto wako watafurahia kwa sababu ya hiyo hazina. Sijui kama nanena na mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo likitokea, unapata wanasema fulani ndio atatutolea hii pesa. Oh my God. Praise the name of the living God. Nataka nikuambie mazuri unayotenda ni hazina unayojiwekea wewe na vizazi vyako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nimeona ikinitendekea, nimeona kwa jamii yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache manunguniko, tuendelee kutii neno la Bwana, tuache kulalamika. Haleluya.
Hallelujah.
Ningetumia lugha ya mama ningesema bado baranza kuiambikiza. Praise the name of the living God. Yaani kakitu hapa ambako hata kangeleta ugomvi, kakitu kadogo unapata uoi sijui nini, watu wameanza kurusha maneno. Watu wa BOTWA wote mnaonitazama, nimekuja niwaambie, wacha manunguniko, wacha malalamiko, sikia neno la Bwana, kaa ndani ya Yesu, Yesu akae ndani yako. Praise the name of the living God. Na Mungu atatuinua hata zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuwe na upendo moja, tuwe na nia moja iliyokuwa ndani ya Kristo. Paulo akawaambia pale juu, tukisoma kuanzia mstari wa pili mlango wa pili, ya kwamba kila mmoja ajione ahesabu mwenzake kuwa bora kuliko yeye binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kujipiga debe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapana kuona mimi ndio naweza. Jina la Bwana liinuliwe. Nyenyekea, Mungu atakuinua. I thank God. Mara nyingi hata katika huduma, and I thank God, Sheila kamekuja hapa kakanirukia. Jina la Bwana lipewe sifa. Katoto kadogo ka Sunday school. Why? Hata ningeingia Sunday school, ninakaa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaa na wale watoto, ninajua wakina Emmanuel amesimama hapa akasema ni mwalimu wa Sunday school. Nikawa naambia mke wangu, nakumbuka dada Sheila akiwa mwalimu wa Sunday school, hapo kalikuwa ni katoto ka Sunday school, lakini sasa ni kaalimu. Praise the name of the living God. Nyenyekea, wakati unanyenyekea Mungu anakuinua. Nimekuja niambie mtu, wacha kujipiga kifua, wacha kujiinua, endelea kunyenyekea. Unaponyenyekea Mungu anainua. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu awainue watu wa BOTWA, si Mungu awabariki. Tutazame Yesu, tutazame msalaba. Ninajua vijembe viko, ninajua watu wana maneno, ninajua kuna mambo yanatendeka ambayo yanakuua moyo. Wengine tumefikia kiwango unasema nitawacha kanisa. Nimekuja nikuambie, tazama msalaba. Praise the name of the living God. Sio pastor alikuita, sio mama director alikuita, sio kiongozi alikuita, ni Yesu alikuita. Tazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia hapo awali ya kwamba pastor ako na mapungufu yake. Bwana Yesu asifiwe. Look at the cross. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kama vile Musa alimuinua nyoka wa shaba jangwani, Ndivyo mwana wa Adamu alivyoinuliwa. Kila atakayemtazama atapata uponyaji kwa kila magonjwa tuliyo nayo, kwa kila hali tunayopitia. Si nimekuja kutangaza, wacha tumtazame Yesu, uponyaji ukapatikane. Wengine tumevunjwa mioyo na wanadamu, watu tuliowaamini zaidi wametuvunja mioyo. Nimekuja kuwatangazia kuna Yesu mbinguni anasubiri ukamtazame. Si tumtazame yeye, licha ya kwamba tunaumwa na vinyoka vidogo vidogo, tutazame nyoka wa shaba. Oh, praise the name of the living God. Tutazame Yesu. Tunapotazama Yesu tunapata uponyaji. Wakati ndoa inayumba, tazama Yesu. Wakati hali ni ngumu, tazama Yesu. Praise the name of the living God. Wakati mapato ni kidogo, tazama Yesu. Wakati unasemwa, tazama Yesu, usitazame wanaokusema. Haleluya. Praise the name of the living God. Ninashukuru Mungu. Dada Sheila ameshindwa kuongea hapa. Ushuhuda ambao unaishi. I remember there is a day wakati niliombea dada Sheila pamoja na ndugu Bernard hapa. Kanisa lilinigeuka. Wakasema mbona pasta huyu anaombea hawa watoto hapa? Nikasema oh my God. Yesu hakukuja kwa wale ambao ni watakatifu, alikuja kwa waliopotea. Nikawaambia wanangu, nimekuja kama Yesu kwa maisha yenu. I want to thank God. Hiyo ndoa inadumu. Praise the name of the living God. Na itadumu hata zaidi. Wengi watatusema, wengi watatugeukia. Wewe uko hapa umegeukwa na watu, watu wanaongea mabaya, lakini Yesu akasema kama kuna yeyote ambaye hajawahi tenda dhambi, na awe wa kwanza kutupa mawe. Praise the name of the living God. Oh my God. Reka baganda bashanda. Nimekuja kuhimiza mtu, wanadamu ni wale wale. Hata Yesu aliongea, hata wakati wa kina Petro pia na wao waliongea. Nimekuja kutia moyo, usitazame wanadamu, usitazame viongozi, tazama Yesu. Kanisa la BOTWA na muachie Yesu. Kanisa la BOTWA, tazama Yesu. Usitoke kanisa kwa sababu ya kiongozi. Praise the name of the living God. Usitoke kanisa kwa sababu ya mchungaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Tazama Yesu na wewe utapona. Simame kwa miguu zetu. Thank you, Jesus. We give you the praise, our Lord. Tunakuinua Bwana. Si mtu ainue sauti yake mbele za Bwana. Ulikuwa umefika mahali umeshushika, mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana gusa moyo wangu. Mwambie Bwana ninakuhitaji, nitawale, niongoze Jehova. Reka baganda bashanda mega hata baganda limaziria. Somebody talk to God. Say God, I am here. Say God, I am here. Oh my Father, Baba saidia watu wako, inua walioshushika moyo. Baba kubali ukawainue, Baba kubali kuwasaidie, Baba kubali kuwasaidie katika jina la Yesu. Nena na Mungu, mwambie Mungu, nilikuwa karibu na kata tamaa, lakini Baba umenihimiza, lakini Baba umenihimiza, lakini Baba umenihimiza. In the mighty name of Jesus, you are worthy my God, you are worthy my Father, you are worthy my God. Asante Bwana, hakuna aliye kama wewe Jehova Bwana. Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa Mfalme, wastahili Jehova, unastahili sifa, utukufu wote na sifa ni zako Baba. Ni nani mwingine aliye kando na wewe Jehova Baba? Thank you Jesus. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena
Oh Baba,
kama Baba wa mbinguni,
hakuna mwingine tena,
kama Baba wa mbinguni,
tunakuabudu,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
yeah Baba, sema hakuna
hakuna mwingine
tena, Kuna mtu ako hapa amesema, "Baba Pastor, hakika nilikuwa nimeshushika moyo, lakini baba Pastor umenihimiza. Kuna mambo ulikuwa unayapitia unahisi kukata tamaa, na uko hapa umehisi injili imekugusa. Omba uinue tu mkono wako tukaweze kuomba pamoja. Wengi wamesemwa, wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya wanadamu. Oh my God, I can feel the Spirit is moving here. Mungu ananena na watu wake. Rudia ili ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako mchana wa leo. Baba, nisaidie kulingana na neno lako. Baba, ninaomba ukaniinue. Baba, nisaidie nikakutazame wewe tu, sitarudi nyuma tena. Ninaomba msamaha kwa yale nilikata kama mwanadamu. Kuanzia leo nipatie nguvu mpya, nipatie mwanzo mpya. Asante Baba kwa sababu ya kunihimiza, kwa sababu ya kuniinua. Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. God bless you. Watu wa BOTWA mkainuliwe. Karibu mchungaji. Thank you, Jesus.
Tuketi katika jina la Yesu. Wewe.